Some very special guests.
Siku moja tu baada ya taifa la Kenya kupata afueni kutokana na wagonjwa wawili kupona baada ya kuambukizwa COVID-19 na hata kuhutubia taifa kuhusu safari yao na ugonjwa huo. Ajabu, baadhi ya Wakenya walitumia mitandao yao ya kijamii kuwakejeli wawili hao na kutilia shaka yote yaliyosemwa na serikali. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewasuta vikali baadhi ya Wakenya ambao wameanza kuwakejeli wawili hao.
I'm deeply saddened that a section of Kenyans have taken to social media to make mockery of some of these efforts.
Kagwe alionekana kuguswa na Wakenya hao watundu wanaotumia mitandao yao ya kijamii. Amewataka maafisa wanaoshughulikia uhalifu wa mitandao kuwazuia wanaotumia jukwaa hilo kiholela holela kuwakejeli wawili hao.
I appeal to the media not to slight these matters, and I appeal to our enforcement agencies to arrest social media users.
Akiwasuta vikali Wakenya hao, Kagwe anasema siyo haki kwa Wakenya kudai kwamba serikali inajaribu kujipa jina kwa kudai kuwa Wakenya wawili wamepona Corona, akiwataka Wakenya badala yao kuunga juhudi za serikali kuwasaidia wanaougua Corona.
Why would a government, in collaboration with the World Health Organization and other intergovernmental organizations, international organizations, decide to make a PR exercise with two innocent Kenyans?
Waziri Kagwe vile vile akitaja kuwa watakaopatikana wakiwakejeli Brian na Brenda watakabiliwa na mkono wa sheria.
It is archaic and retrogressive for anybody to trivialize the lives of Kenyans, even one Kenyan. And I condemn in the strongest terms any person who would attempt to do so.
Kufoka kwake Kagwe kumeibuka baada ya Brenda Cherotich aliyekuwa mgonjwa wa kwanza nchini kupata Corona na Brian Orinda mgonjwa wa tatu kujitokeza hadharani baada ya kupona na kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa kijamii wa Skype kuhakikisha Wakenya kwamba ugonjwa huo unatibika.
You're no longer number one, now we can call you Brenda.
Have managed to go through treatment and you are now well.
Ni mazungumzo yaliyoibua hisia mseto mtandaoni, Wakenya watundu wakiwakejeli baada ya kufanya mahojiano na wanahabari na hata kuwasusha hadhi. Angela Cheror, K24, Samuja.